Basi ninakusalimu asubuhi ya leo. Tunamshukuru Mungu ni kwa sababu ya juma hili mpya ambalo ametupa tena. Tunamshukuru na tunamwabudu ni kwa sababu ya wema wake. Ninakukaribisha kwa kipindi chetu cha Command Your Week katika jina la Yesu. Ninaenda kusoma neno in the book of Matthew chapter 6 and verse 3. The Bible says, "But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Blessed be the name of the Lord." Asubuhi ya leo ningependa kushiriki nasi ujumbe huu ambao ninauita Seek First the Kingdom of God. Asubuhi ya leo tunapoanza juma hili, ningependa ninene kuhusu kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Maneno haya yalinenwa na Yesu Kristo mwenyewe na akawaambia watu ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine yote mtazidishiwa. Ningependa uelewe mpendwa unayenitazama asubuhi ya leo ya kwamba tuna falme mbili, tuna ufalme wa mbinguni na tuna ufalme wa dunia. Na tofauti katika falme hizi mbili ni kwamba ufalme wa mbinguni ni permanent na utaishi milele, lakini ufalme wa dunia ni temporary na hautaishi na utaisha wakati unapokuja. Na kwa hivyo sasa maandiko inatuhimiza ya kwamba tutafute ufalme wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu ni serikali ambayo ina utajiri na ina mali zote na kila kitu chochote ambacho kinahitajika katika ufalme huo. Na kwa hivyo wote walio wa ufalme huo, wote ambao wameingia katika ufalme huo, wanatwaliwa na ufalme ule. Ufalme ule unashughulikia na unatwalia watu wote walio katika ufalme. Yesu akawatazama watu jinsi walivyokuwa wanajitoa kutafuta mambo ya dunia hii, akawaambia ya kwamba inahitajika kwanza muutafute ufalme wa Mungu, maana mkiupata ufalme wa Mungu, ndani ya ufalme wa Mungu kuna kila kitu ambacho mnakihitaji, na kwa hivyo haya mengine yote mtazidishiwa. Mchana wa leo mpendwa, tunapoanza juma hili, ujumbe wangu kwako ni huu ya kwamba utafute kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine yote utazidishiwa. Hivyo ni kumaanisha yale mambo tunayoyahitaji katika dunia hii ni bashishi ambayo mtu huongezewa wakati ambapo ameutafuta ufalme wa Mungu na ameupata. Na kwa hivyo sasa wakati tunapopatia mambo ya dunia kipaumbele, hivyo ni kumaanisha tunatangulia kutafuta bashishi na haiwezekani. Na kwa hivyo nimekuja nikutie moyo nikueleze kwamba kile ambacho unahitaji kukishughulikia ni jinsi ambavyo utapata ufalme wa Mungu. Yesu akasema, itakufaidi nini ukipatiwa dunia yote mzima na baadaye upoteze uzima wako ama uipoteze nafsi yako? Na kwa hivyo njia ni moja ya kutafuta ufalme wa Mungu. Jambo la kwanza ni kumkubali Bwana wetu Yesu Kristo, na unapomkubali unaokoka, unaingishwa katika ufalme wa Mungu na unafanyika mtoto wa Mungu. Na kwa hivyo sasa ufalme ambao umezaliwa ndani yake unachukua majukumu ya kukushughulikia wewe, maana umefanyika mtoto wa Mungu. Namba 2, unaishi maisha ya haki, na unapoishi maisha ya haki, hicho ndicho kitu kinaudumisha ule uraia wako katika ufalme ambao umeingia. Na tunaona ya kwamba mtu yeyote akitembea katika ufalme ama nchi ngeni na baadaye akaenda kando na sheria za nchi ile, ile nchi ina jukumu la kumdipoti yule mtu na kumrudisha kwao. Hivyo na sisi, sikia mpendwa, hatukuwa wa ufalme, lakini tulipomwamini Yesu Kristo tukafanywa wa ufalme wa Mungu. Na kwa hivyo sasa inahitajika to behave katika ufalme ambao uko kwa njia ya kuishi maisha ya haki, maisha ya utakatifu. Kwa hivyo maisha yako ya haki na utakatifu ndiyo ambayo inakudumisha katika ufalme ambao umeingia. Unapoanza juma hili mpendwa, tafuta kwanza Ufalme wa Mungu. Kama haujaokoka rafiki yangu, mwamini Yesu Kristo. Hata ukipata yote ya dunia na baadaye ukose ufalme wa Mungu ni bure. Na ya mwisho, wewe ambaye umeokoka, mwamini Yesu Kristo na udumishe haki na utakatifu, na baadaye hata baada ya dunia hii kuna ufalme mwingine ambao utaishi milele. Mungu akubariki in Jesus name. Na tuombe. Mungu Baba, ninambariki mtazamaji wangu asubuhi ya leo, hata anapoanza juma hili, msaidie kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, ambao ni ufalme wa kudumu, ambao ni ufalme wa milele. Na ambao tayari wameokoka na kukuamini mfalme, naomba uwasaidie kudumisha haki ili waishi katika ufalme huu, na baadaye hata baada ya kufa watawale na wewe milele. Mbariki mtazamaji wangu na umpe juma yenye baraka na mafanikio katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Naomba na hata kuamini, sema amen mahali popote unaponitazama. Mungu akubariki na uwe na juma lenye baraka na mafanikio. Shalom.
Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana.